Karibu Tuzo Online.
Habari za asubuhi, poleni na mvua ambayo kimsingi imepelekea kuchelewa kuanza kwa shughuli yetu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo letu limeanza rasmi hivi sasa, na muda si mrefu tutakwenda kujua ni kitu gani tumewaitia, ni kitu gani wanakwenda kufanya wanyama wawili kutoka mbuga tofauti ambao kwa sasa wataanza kufanya kazi kwa pamoja. Lakini hii mvua ambayo imenyesha isiwatishe, ni mvua yetu Simba Sports Club. Ni miongoni mwa ishara zetu za mafanikio. Kwa hiyo tuko salama sana. Ndugu zanguni, karibuni sana kwenye tukio letu hili, tukiwa tunafahamu ya kwamba tupo katika wiki nzito, wiki ya mnyama, wiki ya heshima, wiki ya heshima ya mpira wa Tanzania, wiki ya dabi ya Kariakoo. Tukiwa tunaelekea siku yetu ya tarehe 5 ya mwezi huu wa 11, siku ya Jumapili, na tukiwa tukirindima katika wiki hii yenye thamani kubwa, leo tunawaletea tukio jingine kubwa ndani ya wiki hii, tukio ambalo linakwenda kuandika historia mpya wa makubaliano ya kimaisha baina ya Simba Sports Club na wenzetu wa Serengeti. Kabla ya kinaga ubaga kile ambacho kinakwenda kufanyika, tupende kutambua wageni ambao wamekuja tukio hili ndani ya Simba Sports Club. Ukumbini hapa tukiongozwa na CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, ndiye ambaye amesimamia na kuongoza zoezi lote mpaka hii leo wana Simba tunakwenda kushuhudia tukio hili. Lakini vile vile tunao wenye Simba yao ambao ni wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka Simba Sports Club. Hawa ndio wenye dhamana na timu hii, tukiongozwa na Dr. Raphael Chegeni, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka Simba. Tunaye Mama Asha Baraka, naye vile vile ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka Unyamani. Na wa mwisho kwenye orodha yetu ni wakili msomi Hussein Kita, naye vile vile ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. Tumewalika viongozi mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali ya Simba Sports Club. Kabla sijakwenda kwenye viongozi wa wilaya, tutambue kuwasili kwa mjumbe mwingine wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, Dr. Muba. Dr. karibu, hujachelewa. Tunaye ndugu yetu Omar.
Kabisa, kwa sababu Tanzania sasa hivi iko kwenye ramani kubwa sana ya soka barani Afrika na naamini duniani. Jana tulikuwa tuna ugeni mkubwa na nikasema kwamba vision ya Simba ni kuwa leading sports club in Africa, lakini naamini kabisa vision hii ndani ya miaka 10 itakuwa to become a leading sports club in the world, kwa sababu Afrika kama tuko kwenye top 7 now, what remains ni kuanza ku aim kwenda katika growth, na tuna kila sababu. Ukiangalia idadi ya watu duniani inahamia Afrika, ukiangalia mapenzi ya mpira inahamia Afrika, ukiangalia idadi ya watu wanaenda kuangalia mpira iko kwetu sisi. Na nitarudia, wakati mechi inachezwa Ya Al Ahly pamoja na Mamelodi Pretoria, mmoja wa viongozi wa FL akanitumia picha uwanja ukiwa mtupu, akaniambia we really miss Dar es Salaam. Maana yake ni nini? By that day tunacheza na Al Ahly, uwanja ule ulikuwa umejaa. Kwa hiyo Serengeti hamjakosa kabisa kuja kwenye soka, kwani Watanzania wanapenda sana soka. Kwa naamini na mapenzi yenu kama Serengeti kwenye soka, tutaenda kuongeza chachu ya ukuaji wa mpira nchini Tanzania. La pili, nizungumzie na kushukuru kwa udhamini huu, kwani utaenda kuongeza sana ufanisi wa klabu yetu ya Simba. Kuendesha klabu ya mpira ni gharama kubwa kweli kweli. Niwape tu mfano mdogo kwamba kambi kama ya kuweka kambi Uturuki mnatumia milioni 300. Unaweza kuona magnitude ya gharama kubwa za uendeshaji wa vilabu Tanzania, na kwa kuwa tuna aim kwenda juu zaidi, maanake ni kwamba matumizi na upatikanaji wa fedha ni jambo la msingi mno, na hili sisi kama management ni lengo mojawapo ambalo bodi yetu imeliweka kuhakikisha kwamba tunaendelea kuongeza wadhamini na uwezo wa club kujitegemea na kufikia malengo yake. Kinamna pekee naomba nimalize kuzungumza kwa kurudia tena kuwashukuruni sana Serengeti Breweries, management yenu na bodi yenu kwa kukubali kuungana nasi kama wadhamini wa Simba Sports Club. Tunaamini kwa uhakika mkubwa kabisa kwamba hii itaongeza tija sana kwenu. Maana yake ni kwamba sisi hatutazamii nyinyi kusikitika, lakini tunatazamia Serengeti kufurahia sana faida kubwa ambayo mtaipata kwenye udhamini wenu wa Simba Sports Club. Hamjakosea kabisa. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza, na sisi kama Simba tunaamini muungano huu wa wanyama wawili utakuwa na manufaa makubwa sana na kutisha sana, sio nyikani, lakini hata kwenye soka. Asanteni sana. Kula asubuhi. Kwa event hii kufanyika asubuhi ni muda mwafaka sana, sababu wanyama huwa wanakula asubuhi. Na ninafurahi kwamba tunazungumza simba wawili wanaounguruma kwenye partnership of strength, ubia wa nguvu kabisa wa simba wawili. Ndio maana sisi jana tukasema kwamba huku simba huko simba. Kwa hii ni partnership ambayo kwa kweli imekuja katika wakati mwafaka sana. Sina uhakika upande wa pili mna chui. Sasa sina uhakika chui atapatana na nani, lakini wengine hawana symbol ya mnyama. Mnyama ni mmoja tu ambaye ni simba. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa, on a serious note, nishukuru sana Serengeti kwa sababu kula asubuhi. Kwa event hii kufanyika asubuhi ni muda mwafaka sana, sababu wanyama huwa wanakula asubuhi. Na ninafurahi kwamba tunazungumza simba wawili wanaounguruma kwenye partnership of strength, ubia wa nguvu kabisa wa simba wawili. Ndio maana sisi jana tukasema kwamba huku simba huko simba. Kwa hii ni partnership ambayo kwa kweli imekuja katika wakati mwafaka sana. Sina uhakika upande wa pili mna chui. Sasa sina uhakika chui atapatana na nani, lakini wengine hawana symbol ya mnyama. Mnyama ni mmoja tu ambaye ni simba. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa, on a serious note, nishukuru sana Serengeti kwa sababu hii